Leo nataka nikwambie kwamba wewe unayeteswa na mapenzi, ni kwamba unateswa na kitu ambacho ni kidogo kuliko wewe, kipawa na nguvu ambayo umepewa na Mungu. Mwanadamu yeyote amepewa mamlaka ya kumiliki, kuendesha, kutawala na kuwa tayari kushusha chochote ambacho si cha kimungu kwenye maisha yake ili kiwe subordinate. Kwa hiyo ukiona mapenzi yanakutawala, jua mwili umeupa sauti kuliko roho yako. Ili uweze kutawala mapenzi ni kuwa tayari kucondition mwili wako ili usiwe na hisia juu ya kile kitu ambacho unakiangalia. Mapenzi huwa siku zote yanaweza ya kufanya mtumwa. Mapenzi yanaweza ya kufanye mtu usiye na thamani. Mapenzi yanaweza kufanya uwe ni mtu ambaye hujielewi.